Wanaotoa wenye maduka ya dawa, wafamasia, nyie kwa kweli, na mimi nataka nirudie tena, hata hawa natafuta siku moja tu, natafuta siku moja tu wafamasia, nikimkamata mmoja amemuuzia mwananchi dawa ya antibiotic bila cheti cha daktari, huyo mtu safari hii tunampeleka mahakamani. Yaani mtu anaenda kujinunulia Azuma tu, anajinunulia Azuma. Azuma zilikuwa very popular, very popular. Unaenda tu Azuma unajitandika. Nafahamu kunaweza kukaa na changamoto, kuna mtu ananiambia accessibility ngazi ya kijiji, vituo hakuna, kwa hiyo mtu amesikia homa, kwa hiyo inabidi aende kwenye pharmacy. Jamani, hapana, lazima tuzingatie taaluma, lazima tuzingatie weledi. Tunazo takwimu 90% ya Watanzania wanapata huduma za afya within 5 kilometers. Mpe dawa ya kuzuia maumivu, mpe dawa ambayo haizuiwi, alafu simshauri aende kwenye kituo cha kutoa huduma za afya ambapo takwimu zetu zinasema overall 90% within 5 kilometers. Mbona wenzetu Ulaya huuziwi antibiotic bila kuwa na cheti cha daktari? Kwa nini sisi tunauza antibiotic holela? Mi nataka kuambia kuna siku nitapita kwenye duka la dawa bila kunijua, au nitatuma mtu alafu anunue antibiotic apewe. Nitakupiga faini kama sifungi duka lako, nitakutandika faini kubwa, kesho biashara inaanguka. Kwenye hili lazima nilisisitize.